Hiyo tumepokea tarehe 18 mwezi wa 6 2024, mwishoni mwa mwaka wa fedha 2023/24. Ujenzi huu ulianza tarehe 17 mwezi wa 9 2024 na unatarajia kukamilika tarehe 17 mwezi wa 12 2024 ili mwaka 2025 wanafunzi waanze kutumia kwa masomo. Aidha, mradi huu utekelezaji wake unafanyika kwa kufuata muundo wa fosi, kuwapunguzia wanafunzi kutembea umbali mrefu, kupunguza msongamano mkubwa wa wanafunzi katika shule mama ya Iwambi na kujenga mazingira rafiki na salama kwa wanafunzi. Maendeleo ya ujenzi. Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Mbeya Mjini, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani IPU, hadi sasa ujenzi ni kama inavyoonekana. Tumekamilisha kujenga misingi ya madarasa yote na sasa tumeanza kujenga kuta na ujenzi unaendelea. Tunaahidi kukamilisha ujenzi wa mradi kwa wakati.
Ikiwa kwenda spidi kubwa zaidi, kwa sababu kiu kubwa ya wananchi wa hapa ni kuona watoto wao wanaotembea kilomita 7 basi sasa hivi wanatoka kilomita 1 au nusu kilomita kuja shule. Kukamilika shule hii, wale watoto wote wanaokaa maeneo ya huku ambao wako mbali, haijalishi kwa darasa la 6, la 7 au la kwanza, wote watahamishiwa hapa. Kwa hiyo haitasubiri ianze kukua kidogo kidogo, tayari wanafunzi wake wapo Iwambi shule mama, wanasubiri kuhamia huku na tutawahamishia huku. Mheshimiwa, hii ni shule mpya ulioileta, lakini pia kumekuwa na maelekezo ya kukarabati shule za zamani. Tumetoka kwenye shule ya Ilomba ya msingi, ukarabati unakaribia kumalizika pale.
Na Iwambi mwenzangu huko hapa, na mradi huu umeshaambiwa milioni 350 na laki 5 ziko hapa, lakini iko miradi mingine ambayo ilitangulia mradi huu. Kule kwenye shule yetu ya msingi yalishajengwa pale madarasa mapya, vimejengwa vyoo pale vya kisasa kabisa, na mbunge wa kujiongeza mchango wake huko pale. Jamani, mwana Iwambi, aje mtu akwambie wewe sijui chama gani kufa, usisikilize habari ya chama gani pale, na wazazi na wakuta pale, na wao wananieleza, mheshimiwa, watoto wako wengi sana hapa, na walimu wananieleza watoto wengine wanatoka mbali sana, diwani ananieleza hivyo hivyo. Baada ya kwenda wapi? Shuleni. Lakini sasa kama amesema komaa, mimi mbunge nitakuja huku kweli, maana si mtakuwa mmeshazoea kukomaa. Sasa shule kama hii mtaipataje? Na hizi ni salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan kwenu Wanaiwambi. Shule mpya zinazojengwa ni nyingi. Mkisikia kwenu Iwambi kunajengwa shule mpya hii, hapa mjini kuna kata 36. Yaani lazima usikie na kwingine. Yaani kama sio kituo cha afya huku huku shule ya msingi, kama sio shule ya msingi shule ya sekondari, kama sio shule ya sekondari barabara ya lami, kama sio barabara ya lami mradi wa maji, kama sio maji umeme. Yaani alimradi ni shughuli hapa Mbeya mjini.